Kauliza, afala adullukum ala shay idha fa'altumuhu tahabbtum, nikuonyesheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Ndugu zangu, kupendana ni sehemu ya maisha ya imani. Mtu amekosea, msamehe, acha kuishi na mshike Allah kwenye nafsi yako, au mengine yaache. Utaishi na mambo mangapi ambayo yatakuwa ni vuruga akili yako kila siku? Nikuonyesheni kitu ambacho mkikifanya mtapendana. Qalu bala. Masahaba wakasema tuonyeshe ya Rasulullah. Qala afshu salam bainakum, toleaneni salamu kati yenu. Salamu inaondoa bughdha, salamu inaondoa chuki. Na watu waliochukiana, cha kwanza wanachoanza kukatana ni salamu. Assalamu alaikum. Huyu anakuja, huyu anakwenda, kisha muona anataka kutoa simu mfukoni, tunasemaje? Akishapita acha aende, sitaki hata salamu yake mimi. Mjinga wewe. Aikwambia salamu alaikum, unapata thawabu, itika. Alafu utabeba mambo ngapi katika nafsi yako hii dunia yenyewe hii ya watu? Tuko na mambo ya ajabu. Utawachukia wangapi? Utaishi na nani uache nani? Utaishi na nani uache nani? Watu wanaanza kukutana salamu. Toka muda fulani nimemwamkia kuitika. Uislamu unataka tupendane. Uislamu unataka tutoleane salamu. Uislamu unataka tusameheane. Sisi sio malaika, tusameheane, tuhurumiane, tuwe kitu kimoja, tutoleane salamu, tuwafunze watoto wetu salamu. Sikatai mwadira mwadira moya wewe bwake bwake neza sawa, hamna how are you fine kaifa haluka tayib. Kwanza salamu, kabla hujazungumza kilugha chako, kwanza salamu. Ndio man badakum bil kalami qabla salamu fala tujibuhu. Kilugha kije shikamo, sawa, salamu kwanza. Maana haya ni maamkizi ya Allah, lazima tuyape nafasi katika maisha yetu.